Cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Nilitetemeka nakwambia, miguu iliishiwa nguvu, yaani macho yakawa hayana nuru kabisa, tumbo likanikata, nikasema mama naalisha.
Sijui itakuwaje humu ndani. Tuombe Mungu apigane wao, ila sisi kibarua chetu kibaki.
Mwekosea jinsi ya kumalizia. Malizia hivi:
Sisi maisha yetu yaendelee.
Una maisha gani mimi na wewe?
Ah, jamani Pamela, eh? Unataka nianze upya kuelezea moyo wangu jinsi yanateketea dhidi yako?
Yaani wewe badala uombe amani ipatikane huko ndani, unaanza kuwaza mambo ya moyo wako.
Karibu mume wangu, huu ni mgeni wetu, huu ni rafiki yangu, tumesoma wote.
Karibu sana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alikuja kunialika mwezi ujao ana shughuli, kwa tutaongea baadaye, nitakwambia vizuri.
Okay, sawa.
Haya jamani, mimi nawahi. Sawa, we wahi, si unajua tena binadamu wa saizi, ukichelewa tu kidogo kualika anakususia shughuli yako. Au unasemaje mume wangu?
Yeah, walimwengu hawana dogo.
Ah, kweli. Ah, shoga yangu tutawasiliana baadaye.
Ai.
Mume wangu, mbona umewahi sana kurudi leo?
Yeah, nimekuja kuangalia mechi.
Sidhani kama kuna haja ya kugombana mimi na wewe kwa mambo yaliyopita zamani.
Mama Duma, kugombana ni lazima. Alafu haya mambo siite ya zamani, kwa sababu inaishi leo na itaendelea kuishi mpaka kesho.
Singekataa, lakini kwa nini tunabadilikiane wakati mimi na wewe ndio tulikuwepo toka zamani pale?
Tutabadilikiana sana tu ikiwa mmoja wetu atajaribu kutoka nje ya mstari tuliojiwekea.
Nimekuelewa vizuri sana, lakini mimi na wewe tuko sawa. Sidhani kama kuna mmoja wetu hapa yuko juu ya mwenzake.
Ah, hebu tuachane na hayo mambo bwana. Mama Duma, mwanangu Sam ananisumbua sana. Yule mtoto atanifanya nirudi kwenye kazi yangu.
Sikiliza nikueleze, fanya mambo yako kwa akili. Bila hivyo huyu mtoto atakuvuruga na utavurugika, kila kitu kitaharibika.
Oh. Vipi wewe tena nayo mavazi? Oya.
Ukisikia tundu la sindano ndio leo. Yaani nimeponea chupu chupu kufumwa leo.
We, ilikuwaje?
Oya, ghafla tu mume wake amerudi. Alafu mimi nilikuwa bado nipo pale ndani. Tena chumbani kwake na mke wake. Yaani kama sio kuvaa hili juba na ile sijui anaita sijui nikabu ile. Jamaa alikuwa ananifumania leo.
Wewe utakuja kuniua na vicheko. Mbona kama movie mwanangu?
Asikwambie mtu babu. Ndio maana watu wengine wakifumaniwa huwa wanajirusha kutoka gorofani.
Sema nini mwanangu RK? Hizi kazi zetu kipengele sana mwanangu. Yaani hizi kazi na changamoto sana, hususan wake za watu. Unajua wake za watu wanaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia.
Mwanangu usinicheke. Usinicheke. Mwanangu usinichekeshe mwanangu, sielewi hapa nilipo.
Baby, tangu nimekuja hapa, kila nikikuangalia nakuona unaonekana ni mtu mwenye mawazo. Nini shida?
Yeah. Mimi niko sawa. Uliniambia unahitaji kiasi gani?
Ah, baby, na maana mara hii umeshasahau. Si nilikwambia jana tu na message nikakutumia. Kweli?
Mambo mengi. Hizi hapa. Shida ndogo ndogo wananiambia mapema.
Asante. Ila kiukweli najisikia vibaya sana. Najiona kama ni mkosefu hivi.
Kwa nini tena umefikiria hivyo?
Tangu nimekuomba hii hela, nimekuwa ni mtu wa kununa. Yaani najistukia mpaka natamani hata nikurudishie hizi hela zako.
Siko sawa tu. Leo nimegombana na mama leo. Anataka niondoke humu ndani, hataki kuniona.
Pole baby. Lakini kukwazana ni vitu vya kawaida. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Sawa. Nakupenda.
I love you too.
Sikiza shoga yangu, huyu mtoto ulikuwa unamchekea sana. Mbona mimi kwangu ananitii vizuri sana ha?
Sio hivyo Mama Duma, shida ni kwamba nikimwona yule mtoto namuona kama marehemu baba yake. Ingawa natamani atoke nyumbani, natamani kumfukuza, lakini nashindwa Mama Duma.
Ndio maana sasa hivi anakupanda kichwani, kwa sababu anajua kwamba wewe unampenda sana. Kwa hiyo atafanya kila kitu ili mradi tu Akusumbue na utasumbuka mno.
Sasa unataka nifanye nini Mama Duma? Unataka kunishauri nini?
Kama vipi? Kwani usimpige kitu akaparalyze mdomo asiongee kabisa? Kwa nini unateseka shoga yangu? Tuliwaua waume zetu ili tuwe free na maisha. Kwa hiyo
sawa, ngoja nifikirie vizuri, alafu nitakwambia.
Sawa. Ila kiukweli maneno aliyozungumza mama ni sahihi sana, kwa sababu kwa umri ambao wewe umefikia ulipaswa nawe utoke hapa ukaanzishe mji wako.
Hivyo Shubu na akili kweli? Anakuuliza na kiti mamu kweli? Eh? Mali hizi zote ametafuta marehemu baba yangu, alafu mimi nitoke niziache mali eh?
Hivi kwa mfano huyo baba yako wewe unaisema, angesema na yeye akomae asitoke kwa huyo baba yake kwenda kutafuta mali zake, hivi mpaka leo ungekuwa wapi Sam?
Mimi naona kuna kitu ambacho ukielewi. Yaani kitu ambacho ukielewi ni hichi kimoja. Hizi mali zote unazoziona hapa zimeandikwa kwa jina langu. Yaani hizi mali zote ni halali ya jina langu mimi. Mimi ndo mmiliki halali.
Sam, shida sio jina. Hebu mwache mama aishi hapa nyumbani, alafu mimi na wewe tutoke tukaanzishe maisha yetu mengine. Au unataka mimi na wewe tukioana tuje wote tuishi hapa? Hmm? Unataka watoto tutakaozaa mimi na wewe wamkute baba yao yupo katika nyumba ya baba yake? Hivi ina make sense kweli hiyo? Hapana, kwa kweli mimi siwezi.
Sasa masuala kurudishana na hilo jambo mimi ngine nani? Ah, basi nisamehe kipenzi changu kama nimekukosea. Hmm? Shubi. Shubi. Shubio. Ah.
Kuna pesa hiyo. Mambo gani tena ya shemeji? Au usinifanyie hivyo bwana, hebu pokea.
Hiyo pesa yako unayotaka kunipatia mimi siko tayari kuipokea hata iweje.
Kwa hiyo shemeji yangu, wewe uko tayari ulale njaa? Uko tayari ukakope kwa majirani huko, ila pesa yangu mimi, mke wa marehemu kaka yako, hutaki kuipokea kweli shemeji yangu?
Ulioyaongea ni rahisi kusahau, lakini sisi tulioyasikia sio rahisi kusahau. Ulisema kwa kinywa kipana kabisa, mali za marehemu kaka yangu ni mali zako, asiziguse mtu yoyote. Na akizigusa tampoteza. Au umesahau?
Shemeji yangu, zile zilikuwa ni hasira tu. Alafu wewe upaswi kuwa hivyo, upaswi kuwa serious kiasi hicho. Nyie ni sehemu halali ya zile mali. Shemeji yangu, usinifanyie hivyo, hebu pokea.
Ungekuwa unalifahamu hilo, usingekuwa mkali mpaka kutishia kutaka kuua watu.
Shemeji, nirudie mara ngapi wakati nimeshakwambia zilikuwa ni hasira? Hautakiwi kufanya hivyo. Laiti ungejua sasa hivi mimi najuta, najutia kauli zangu. Shemeji yangu, hebu pokea bwana.
Hapana, baki na pesa zako, endelea kutumia, ziendelee kukunufaisha, na sisi tutaendelea kutafuta ya kwetu.
Pamela, inatosha sasa. Mwisho wa siku hapa tutakuwa tu tuko vizuri.
Nimekumisi bwana. Hata hivyo hujawa na mimi muda mrefu, na hii ndo nafasi yangu.
Pamela, hauwezi kuwa na mimi muda mrefu kwa sababu mke wangu muda wote yuko hapa, na kama unavyojua mke wangu ana wivu sana. Kwa hiyo wewe vumilia, mkataba wetu unaisha muda si mrefu na nitakuoa wewe. Kuwa na subira.
Mimi nimechoka kusubiri huo mkataba wenu uishe. Kila siku unaniambia hivyo. Mimi binadamu ujue.
Hela nimeenda kwao na ni kwa ajili ya mkataba. Kwa kuwa na subira, kila kitu kitakuwa sawa. Worry out. Sawa, sogea basi.
Baby, unatokea umekuja, huna raha, huna amani, kuna furaha kama nilivyokuzoea. Big Daddy nipo. Hebu niambie una shida gani?
Wazazi wamenihamisha chuo, wamenipeleka Kampala kusoma.
Aha. Kampala si hapa tu Uganda, si ndio hii Afrika Mashariki? Baby, wasiwasi wako nini sasa?
Nikiondoka nitakumisi, siwezi kukaa peke yangu bila wewe.
Okay, hata mimi pia nitakumisi, lakini kwa sababu napenda elimu na maendeleo yako, kila wiki takuwa napanda ndege na kufuata mtoto mzuri. Tunamaliza ya kwetu, kisha tunaendelea na mambo mengine.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Nitafurahi. Tatia nguo Stella.
Aha, ulikuwa unataka ufanye shopping? Hilo liko kwenye uwezo wangu. Big Daddy nipo na kwenda kumaliza kila kitu. Unataka kwenda tuelekee wapi ukafanyie shopping wapi? Usimisi kitu. Nakuahidi lazima nije. Yaani siwezi kuacha mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto umetulia, unautuliza na kuusubiria moyo wangu.
Yaani daddy.
Yes.
Yaani wanaume wa Gen Z hata hawajali. Hawana hata upendo. Bora nyewe ni baba, mimi niwapende tu sababu mnajua kukea.
Na sio tu kujali, na show kali. Kwa sababu tuna uwezo, tuna uzoefu, wapi tuguse wapi, tukose wapi, vitu vikae kwenye nafasi yake.
Yaani mwaka huu Gen Z watakasirika sana. Yaani
Sema nao.
Umenikumbatia muda mrefu sana, inatosha.
Mimi nataka tuwe hivi. Hata hivyo joto lako linashawishi sana.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi Jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?